Sasa moja kwa moja tuangalie magazeti kile ambacho kimeandikwa, na vile vile leo kwa taarifa yako, nyuma ya kamera yuko Omari Ngwarangwara. Au unaitwa Omari nani? Omari Kiande. Nini? Omari nani? Ah, ile yote wewe huwezi kuitwa majina yote haya. Eti jamani, sawa basi leo kwenye leo pale A Digital TZ leo kwenye kurasa zetu za social media jamani, yuko Omar Abdallah, Omar bin Abdallah, na majina yake yako katika lugha ya Arabia, na mimi bin nitaje hivyo hivyo. Kwa hivyo leo yuko zamu. Sasa kisha nimekupa mashavu nikitoka mweusi utajuta. Leo yuko Omar bin Abdallah, yuko nyuma ya kamera. Sawa. Marcel ameenda kurekebisha mambo, kwa hiyo tuko live Tunein huko. Msijali jamani, tuko live Tunein. Tuangalie magazeti ya Tanzania leo kile ambacho kimeandikwa. Kabla tujajiunga na Uncle BK ambaye nimekuambia yupo kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais kule Tanga. Tunaendelea mbele hapa, sawa. Gazeti la kwanza ambalo limeandika kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Rais huko Tanga, tukianza nayo kwa sababu inabidi tuende moja kwa moja kwa Bakari. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania leo bwana, lina habari hapa ambayo inasema hospitali Tanga kutibu mifupa, Samia aeleza sababu atoa agizo TAMISEMI. Umati Handeni wa mduwaza mapokezi ya vunja rekodi. Na habari picha bwana, anaonekana hapa Rais Samia Suluhu Hassan akifungua hospitali ya wilaya ya Handeni akishuhudiwa na viongozi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burhan mjini Mkata jana. Picha zaidi ziko ukurasa wa 7. Gazeti hilo la leo la Habari Leo ameangazia ziara ya Mheshimiwa Rais huko Tanga. Gazeti jingine ambalo limeangazia ziara ya Mheshimiwa Rais Tanga ni gazeti Majira ambalo linasema Samia ajitosa madai ya walimu wasio na ajira. Ni wanaodai usaili wa nafasi za ajira kada ya ualimu, kuna upendeleo, rushwa, 4R kuwakutanisha na wizara tatu, Simbachawene afunguka, habari iko ukurasa wa 4. Lakini habari picha inaonekana rais alipokuwa akizungumza jana na wananchi wa Mkata katika viwanja vya shule ya msingi Mkata wilayani Handeni mkoani Tanga jana. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari ya Mheshimiwa Rais ni gazeti la Wamachinga linasema Dr. Samia kipaumbele kuimarisha afya, asema ndio jambo muhimu nchini kwa kuwa na afya msingi mkuu kwa kila kitu. Aeleza namna mama wajawazito 900 walijifungua watoto wakiwa salama baada ya kuzaliwa, ni watoto wawili pekee ndio walifariki dunia. Aweka wazi tangu 2021 serikali imekuwa ikiuangalia mkoa wa Tanga kwa ukaribu, apeleka shilingi trilioni 3.1 za maendeleo. Gazeti Lola wa Machinga wameangazia ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais. Kilio kimesikika, wizara tatu kuridhiana na walimu wasio na ajira nchini. Hii tutaiangazia hapo, sawa.